Ngoja nikajitie maji. Unaona leo sijielewi hivi, naingia zangu chumbani chooni na koga, natoka sasa namsikia yule Ragan anaongea na simu. Anaongea na mtu kwenye simu. Vipi? Uko wapi hapo? Niko kwa baba hapa Long Island. Uko na nani? Niko na mwanamke wa baba ambaye kamuoa juzi juzi. Mkabila gani? Mtanzania? Nini Mwafrika? Mwafrika wapi? I don't know. She's beautiful. Akamwambia, I don't know, sijui mimi sijamchunguza sana, mzuri au vipi? Unampenda? Wapi? Simpendi, lakini baba kanituma, kanambia nije nimuone, nimkague, alafu nimfuatilie. Kwa hiyo ndo nataka nimfuatilie hapa, ndo nimefika hapa. Nataka nimuone nini, alafu nianze kumfuatilia. Kanambia niwe namfuatilia kazini, niwe namfuatilia nyendo zake zote, alafu ndo nampa taarifa. Okay. Shazisikia zile simu. Bwana akagonga mlango, akashafika. Anafungua mlango, anafungua akagonge. Kaingia ndani papa papa, kanikuta mimi natoka chooni kukoga. Vipi Raga ni yupo? Nikamwambia yeye yupo. Kaja saa ngapi? Nikamwambia sasa sikusema kama alikuja kaanguka pale. Tayari nishaelewa kila kinachoendelea. Tuko chumbani yule bwana tunaongea, nikaanza mimi kama mkali mkali hivi. Nikamwambia habari nilizipata kwa dereva wako. Kasemaje? Dereva wako bwana kanambia nyumba hii ishapita wanawake 20. Nikayasema yote yale mambo alionambia dereva. Na jengine mtoto wako nimemsikia akisema kwamba anataka kunifuatilia. Sasa kama akashaamua kunifuatilia mimi niko tayari tutafuatiliana sasa. Ewa, sasa kumbe mnanichokoza sasa? Mie sasa huyo. Nadhani itakuwa sasa mambo ya home hayo, ndio maana mnaambiwa muage kwenu. Ndio maana mnaambiwa muwe mnaaga kwenu. Watanzania, muwe mnaaga huku mataifa wenzenu, huku mambo makubwa makubwa huku. Pale mimi sasa nika panic sasa, ikanijia panic. Nikamwambia sikiliza we mwamba. Pale mimi nikashaelewa pale mwenyewe. Ragan anataka kunifuatilia mimi sasa? Sasa tuone. Umenichokoza sana. Nilikuwa nakuchora tu. Dereva wako kanambia kila kitu. Nikaanza kuyamwaga aliyosema dereva yote. Nikamwambia okay. Huniwezi. Namwambia yule baba. Huni sijui yale maneno yanatoka, sijui yanatoka wapi wa Tanzania. Sijapandisha mashetani. Maana wanaopandisha mashetani wanaambia kelele. Mimi nilikuwa naongea sana, naongea kama vile naongea wa Tanzania. Naambia unavyotaka nataka. Unataka kushindana na mimi? Nilikuwa nakuangalia tu, nakuangalia tu, nakuangalia tu. Sasa kama umelianzisha, sasa nataka nikuonyeshe. Si walipita wanawake 20 hapa? Basi kama ulinikusudia mimi, basi nakumaliza wewe. Namwambia yule baba. Yule baba akaniambia, Sharifa, mbona ongea hivyo leo? Aka, hebu njoo, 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 njoo my love. Njoo, usishike, usishike, usishike. Wewe unashirikiana na dada zako hawa watatu. Hapa umefika mwamba, unavyotaka nataka. Sharifa njoo, njoo naambia. Listen, usiniguse, usiniguse, usiniguse. Niko nakuangalia tu. Na kuchora tu. Sasa nikenda chini unakwenda chini, tunakwenda pamoja. Sharifa, subiri, akampigia simu dada yake. Wa Tanzania akampigia simu dada yake. Aya, aya, njoo, analia yule bwana. Mimi pale ndo nimepanic. Njoo. Aya, njoo bwana, sije kuona mwanamume analia, kalia siku hiyo wabongo. Dada mtu kafika, vipi what happened? Sharifa, Sharifa. Basi alipokuja dada yake mimi nikaanza kucheka. I don't know. Sijui anacheka dada. Akaenda Sharifa naambia, mimi sijui. Mwenzangu anampa story dada yake. Yale mimi nilivyokuwa na nilivyo. Alikuwa Sharifa ananiambia mie vile. Sharifa amekanambia hivi. Sharifa dada yake anamwambia calm down, calm down usilie. Sharifa njoo, kwani kuna nini mmegombana? Nikamwambia mimi sijagombana naye. Sijagombana naye hivyo. Nampenda kama nini mume wangu. Njoo, njoo, njoo nikukumbatie zamu yako sasa. Usijali. Mambo madogo tu. Mambo madogo. Ni mabusu. Mimi nikabadilika sasa, nikaa mzuri, nikaa soft, dada mtu akashindwa kufahamu sasa. Mbona sikufahamuni? Waona naambia Sharifa kakutisha. Namuona Sharifa sifahamu Sharifa kakutisha vipi? Sharifa ntisha. Sharifa ntisha, ntisha vipi? Mbona hebu akaexplainiwa dada mtu. Mimi nacheka hata sina habari.
Ha, yule bwana akanambia leo leo usilale kwangu leo, kalale kwako bwana huyo. Nikamwambia sawa, hamna neno. Nitakwenda. Nikaingizwa kwenye gari nikapelekwa kwangu. Kufika kwangu anataka kunishusha tu. Nikamwambia wait. Nadhani chombo kikaja tena pale. Listen to me. Akanisikiliza yule mwanamume. Ukaja ule ukali sasa. Nikamwambia nimetoka kwetu, nimekuja Marekani kutafuta maisha. Nilipotoka kwetu niliaga wazazi wangu, nikapanda ndege nikaja hapa. Unavyotaka nataka. Nikapiga ile gari, nikafunga lile lango. Nikatoka pale nikaingia. Yule mwana, hey, Sharifa! Nikamwambia yes. Leave me alone. Yule bwana akasema hey, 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 hey. Akampigia dada yake, yani kila kitu dada yake. Sister, sister, Sharifa, Sharifa bado kanifokea tena. Dada yake akanambia ngoja, akamwambia ngoja. Mimi nikaingia ndani mwangu nikabana mlango. Mara zile simu yangu ikaita, dada mtu anapiga simu. Alipopiga dada mtu, mimi nikabadilika. Oh, vipi sister? Vipi? Oh, vipi? Mbona ananitisha Lighton? Anasema sijui unamfokea mkali, unabadilika, unamtisha. Nikamwambia mimi sibadiliki, sijui anaongea nini, mimi niko sawa. Sijui tu naona kila wakati ananiogopa, namwambia sijui mie sasa huyo. Akanambia, mimi hata sifahamu, nyinyi siwafahamu, mshani confuse. Anyway, Jumapili tutakwenda kanisani. Jumapili tutakwenda kanisani. Na nani? Mia what? Pam, nikamkatia simu ile ya Cynthia. Nikampigia yule bwana, nikamwambia ya Cynthia akaniambia tunaenda kanisani tena, koma kabisa. Koma. Koma kabisa. Sawa basi, sawa sawa, hatuendi, hatuendi. Pup, nikamkatia simu. Nikaingia ndani mwangu nikampigia shoga yangu, nikamwambia shoga yangu leo bwana siko sawa. Nini? Ah, mambo kwa shanza kwa tough time. Naona leo namtukana ule baba, hata kujizuia siwezi. Yaani ule bwana leo akinishika ndugu yangu nampandishia moto, kujizuia siwezi. Kwa nini? Nikamwambia mkasa ulianza pale alivyonifyonya. Ananifyonya sana. Pale nikaja nikampandishia, basi sasa hivi kila tukikutana tunapandishiana. Akana sana sijui sina kujizuia, na wewe umeniambia mambo yaende taratibu, tusije tukaharibu nikatolewa sadaka. Sasa tunafanya nikamwambia mimi siwezi kujizuia, sasa tutafanyaje? Na ule bwana nikiona yeye tayari nampandishia, akaniambia sasa relax Sharifa. Anyway, tunacheka sasa. Naambia ndugu yangu wewe, ukisikia mwaka wa kutafuta maisha ndio nakuja kutafuta maisha, mimi nakwenda kukutana na haya, tunazungumza. Kaingia zako chumbani kwangu kafanya mambo yangu pale. Nimekaa naangalia TV saa 12 bwana akapiga simu. Kaniambia Sharifa, kesho tunakwenda kwenye party. Tunakwenda kwenye party wote pamoja na marafiki zangu na nini, tutakutana hapo. Kwa hiyo vaa nguo nzuri upendeze, tukifika pale yani niwakomeshe. Nikamwambia sawa. Uko sawa lakini niko sawa. Vipi? Saa 1 akanifuata pale akanichukua akaniambia sasa twende kwenye ukajiandae andae twende. Hiyo shughuli ya rafiki yake ilikuwa huko Long Island kwake huko. Kwa hiyo tukaenda zake huko kwake, mimi nikaenda nikabadilishia nguo kwenye nyumba yake. Kila kitu pale nikapendeza, nikavaa vizuri, tukatoka tukaenda zetu kwenye hiyo party. Pale pale Long Island si mbali. Tukafika pale kwenye ile party, watu wanajirusha pale. Mimi naangalia movement, watu wanakula, lakini ile kuingia mimi watoto wakananiangalia hivyo, wananiangalia hivyo, wananiangalia hivyo, wananiangalia hivyo. Papo kuna kiti, kuna mwanamke akaniwekea kiti pale nikakaa. Kukaa kuna mdada akakaa mbele, wanawake watatu hivi, mashoga watu wazima lakini wamekaa pale wananiangalia mie, wanakunywa, wakamwita yule bwana nilikwenda naye huyo bwana huyo. Kufika wakamwita, wakaongea pale, afu wakaonesha na mie, wakaonesha, wakaja wote kwa pamoja. Huyu hapa mke wangu nimemuoa, lakini Mwafrika, Mwafrika. Mwafrika wa wapi? Yule bwana akasema hata si nishasahau. Sharifa vile Mwafrika wa wapi? Nikamwambia pale pale ikanijia ile hasira. Pop, kitu kikani connect. Nikamwambia I'm from Zanzibar, Tanzania. Afu nikatulia. Hey, wakaangaliana wakasema no no, she's okay, she's okay, jamaa huyo. Hey, nikasema mtume mbona nishabadilika? Nikampiga shoga yangu, oya. Oya, naona mambo yanaanza kujua, nalia sasa, nalia, naambia usije nikaharibu shughuli. Mbona naona naanza kuwa tafu? Akanambia hebu relax, hebu jisomee, jisomee basi, hebu jisomee angalau Yasini. Haya, Chip, nikakata simu, nikakaa kimya, najisomea Yasini. Yule jamaa nzunguka pale kwenye party, wanacheza, wanakunywa, wanakunywa, wanafurahi, wana enjoyment, nimetulia. Nikafuatwa na yule mwanamke mmoja kati ya wale watatu. Kaka kiti cha mbele kakaa pale. Unaitwa na? Nikamwambia anaitwa Sharifa. Yule jamaa alokuja naye ni nani yako? Kaambia yule fiance wangu kanivisha pete hii hapa, kanioa na nini. Okay, kaisha kanitolea mahari na nini kila kitu, na mpole mkasa ile namhadisia. Okay. Lini mtafanya ndoa? Akaniambia kama nitaweza kukaa baada ya miaka 2 tutafanya harusi. Ah, okay. Naweza ukanipa namba yako? Nikamwambia okay. Sasa ile nachukua simu, ile bwana kaja. Nini? Kaambia kaniomba. Na no, sitaki. Sitaki. Kumbe yule mwanamke ana ushoga na yule mwanamke alokimbia katika ile aliokaa naye yule. Akakimbia yule akang'oka meno yote kama kula crack. Ni mtu na shoga yake. Akanikataza, no, simpe namba, sitaki. Nikairudisha simu. Katulia. Nimetulia, yule mwanamke akanambia, nikwambie kitu. Huyu jamaa kuwa makini. Wanawake washapita pale kwenye hiyo nyumba, sijui hata wangapi, hawahesabiki. Wengi wake wanapotea potea wanawake zake. Anawachukua mavacation, anawachukua sehemu mbalimbali, ananipa ule mkasa ule. Kama alionipa ule dereva sasa. Be careful. Hakaina mtu yule bwana. Una miezi mingapi? Nikamwambia unaenda wanane tena si. Wanane. Ah, Waafrika noma. Ah, Waafrika noma. Shoga yake akaja pale. Vipi? Ah, Waafrika noma. Akamwambia ana miezi 8 na yule jamaa. Hii, yes. Mekimya sasa mtihani huu. Wakaondoka wakanyanyuka wale wakaenda zao. Kamaliza pati tukaingia zetu kwenye gari tunarudi zetu nyumbani. Bwana akaniuliza, yule mwanamke alikuwa akikwambia nini pale? Kumbukeni na dereva wa gari kule kuna vitu aliniambia nikamsemea. Nikamwambia alikuwa ananiambia wewe hukai na mwanamke. Mimi yani pale wamenipongeza mimi kufika hii miezi 8. Ala, baba. Mimi niko serious sasa, lakini mbona ucheki? Nikamwambia kwa basi nicheke. Hebu ngoja nikukumbatie. So yule baba alikuwa na kama na uoga fulani tena akapata uoga vile mimi nikipanic. Akakalewa lakini sehemu ya party ni ile sehemu ambayo sisi tunakwenda sio mbali. Kwa hiyo usalama aliupata kidogo, ile sija akakamatwa na askari njiani. Kafika pale akapaki gari tukashuka, nikamhadisia yale alioniambia yule mwanamke ndani ya gari. Kufika ndani bwana kalewa sana pombe. Mimi ndo sikula chochote pale, kwa niko tu nilikuwa na nini. Kalewa nikamweka pale vizuri na nini. Wakati kalala hivi nampapasa papasa nikamfungua ile cheni. Nikamvua ile cheni bwana, ile yenye funguo. Nikakitoa kile kifunguo shwar, cheni nikarudisha pale kwenye shingo, lakini alilewa sana akisema la kweli. Nilivyokwenda kuichukua ile funguo nikamfunika pale kalala vizuri. Bwana yule akanambia mie, hebu nibadilishe niweke chumba cha pili leo, usiniweke hichi chumba, sitaki kulala humu chumbani mwangu. Kwa nini? Ah, naona joto, naomba nipeleke chumba, hamishe chumba cha pili, nishike mkono. Tayari funguo nishaitoa. Nakumbuka lile begi limo kwenye kile chumba chake. Nikamshika mkono mpaka chumba cha pili pale, nikamfungulia feni kalala, nikamfungia mlango. Sasa nilifanya akili moja, nilimkomelea kwa nje, funguo nikapia nikaichukua. Nilikuwa nishajua nitaka kufanya nini. Nikaenda nikakimbia nikazima kamera. Nikaingia zangu chumbani sasa, nikalipachua lile begi nikaliweka pale. Kachukua kile kifunguo nikafungua papa papa. Sasa likaniuliza password sasa. Hey, ya. Kumbe lile begi bwana linafunguka na namba. Twa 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 twa, nikasema hey, nishafeli, game limefeli. Begi yani lile begi bwana, lile begi noma. Sasa kufungua kapo likafunguka sawa. Rrrr, pap. Likanambia put your password, pin number. Kumbe lina pin number. Kasema oh yeah, nikalirudisha nikalifunga papa papa, nikalirudisha, ilikuwa zito balaa, nikalirudisha. Nikapata pata, nikarudi nikawasha kamera, nikamwona bwana anagonga mlango, Sharifa fungua, umenikomelea kwa nje. Nikaenda nikamfungulia. Au nenda chooni kukojoa, akaingia chooni kukojoa. Sasa siku ile sikubahatika kupata sababu la pin number, kumbe lina pin number 4 ka benki. Basi karudi pale kalala.
Siku ile nikairudisha ile cheni yake tena, nikamrudishia kile kifunguo pale, nikarudi karudi kalala, nikamfunika, nikakirudisha kifunguo, nikamvoso kalewa sana. Kwa hiyo nikanishajua akilewa sana funguo nitaipata. Chochote tu nikanishafahamu hivi. Basi pin namba nikanaihitaji. Sasa asubuhi kama alipatwa machale yule mzee, akasema ngoja nilifungue li begi, kama haliko sawa hivi, kama limepinda hivi, ananambia kama limekaa hivi, limekaa hivi, limekaa hivi, limekaa hivi, hebu ngoja nilishushe. Kalishusha, kaliweka pale, akapapasa hivi, fungua nayo, akafungua. Si nikawasha simu nikarekodi pale, anaweka pin number, mie tayari na maki yule bwana walivyonipa yule samaki, walijua tayari ndio washanigubika na yale meno alivyokuwa kinyuma, alikuwa anayafuatilia ti meno, vipi leo meno haya yananiuma kweli kweli, anacheka kama anaenda zake. Kalifungua lile begi kaliangalia, lakini ile uanga akanituma kitu, lakini ile katika kunituma kitu narudi namkuta natia zile pin number na nikazimaki twa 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 twa, nikanazisoma kimoyomoyo 5987 5987 5987 5987. Nikaenda jikoni nikaiandika ile namba, akalipachika pale akamaliza, nikaiangalia ile namba ya password ya ile begi, akakomea akafunga akalala. Ni sorry, hakulala, akatoka kwa sababu ilikuwa asubuhi tena. Alikuwa analihakikisha kama liko salama lile begi, lakini kipindi pale kalifungua kwa ndani, yeye alimtuma mimi, nenda kachukua kitu fulani, lakini pin namba nganshaichukua kwa sababu aliweka tata kama kitu kikamkumbusha hivi, akana Sharifa, oh can I have water? Nikamwambia okay, lakini papa papa nishaiona ile namba mengi na nikaiandikia jikoni. Haya, kurudi pale akamaliza akeka sawa, akatoka akanambia, vipi nikurudishe kwako leo, una mpango gani? Nikamwambia leo mpango wangu niache hapa hapa ndani leo, sina mpango mwingine, niache humu ndani. Ah, okay. Takaa baadaye nitakwambia kama nitaka kwenda zangu. Nikampigia simu shoga yangu. Alipotoka tule baba, nikampigia simu shoga yangu. Nikampa ule mkasa wote, akanambia hapo tufanye maarifa tulipate begi tulione lina nini. Alafu kishaliona lile begi lina nini tunaweza tukafanya maarifa, ukamkataa ukamwambia mimi sikutaki. Nikamwambia haya. Karudi saa 7. Umepika chochote ndani? Nikamwambia sijapika kwa sababu mimi sijui nakula nini. Basi twende nikupeleke KFC ukale chochote. Nikamwambia sawa. Nilikuwa sina mudi nzuri, tuna mimi naitikia tu. Sawa. Tukaenda KFC, tukachukua chakula, tukarudi pale. Bwana akataka vyombo. Bwana akutaka vyombo, kikaniingia katika mwili wangu. Nadhani labda niseme ndio heka heka za familia huko kwetu, yani mambo ya nyumbani. Naweza nikasema mambo ya nyumbani yalijiconnect siku ile. Nikamuuliza, unataka vitu eh? Yes, basi ngoja nikupatie vitu. Namwambia hivyo hivyo, afu niko very serious. Nikaenda nikajiandaa kwenda kumpa yule bwana vitu alivyovihitaji. Nilikwenda kumpa vitu yule bwana aje kupewa toka kazaliwa. Vitu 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 vitu, nikakata ile cheni. Nikaitoa pale kwenye shingo. Sitaka vitu, nikaichomoa ile funguo. Vitu vikamlevya, lakini vitu vile siku ile alipewa na watu wa kwetu. Bwana likalala pale fo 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 fo. Usingizi lile sijui kalitoa wapi, kama nilimpa madrugs. Nikaenda nikalipachua lile begi, nikaenda nalo sebleni. Nikalifungua nikaweka na pin number. Niliona ndani ya lile begi picha za wanawake, nadhani ndo hao 20 wote, chupi zao za damu ikiwemo moja ya kwangu, nikaitoa. Chupi niliziona mule, vitambaa vyekundu vidogo vidogo vimefungwa na zile chupi, halafu na picha ya mwanamke, mwanamke picha yake, chupi yake na kitambaa cha damu, yani kitambaa chekundu kimefungwa po, shaona eh? Halafu vimemiminiwa perfume vinanukia, na chupi yangu ilikuwemo katika ile orodha na picha yangu ilikuwemo katika ile begi. Picha yangu pia niliona, nikaichukua picha yangu, nikachukua na vile jina langu, kila kitu. Halafu nikaona na basi certificate, yani Tarehe zetu za kuzaliwa kwenye picha na tarehe ya kuzaliwa kwenye picha na tarehe ya kuzaliwa yangu mimi nikaichukua, kachukua picha yangu, nikachukua chupi yangu, nikachukua na kile kilichofungwa mule, nikavishika hivi, nikatoa, nikaacha vya wale wanawake waliojazwa mule. Kwa mna wanawake wamejazwa kwenye lile begi, mna na nini chupi zao, nikaacha, nikachukua vya kwangu tu mie. Kalifunga lile begi nikalirudisha pale pale lilipokuwa. Bwana bado kalala. Kachukua picha yangu, kachukua na kila kitu changu, nikampigia shoga yangu, nikampigia video call, nikamuonesha mizigo yangu, nikamwambia mzigo wangu huu hapa. Akanambia sasa huo mzigo wako tunafanyaje, utie moto lakini usomee huo. Kaa kitako chini, piga Ayatu Kurusiu. Nikakaa kitako chini pale, bwana yuko chumbani kalala. Nikamwambia sasa hivi yupo, afu kamera ziko on. Na unajua kanilizizima wakati napachua lile begi, kabla sijalipachua begi nakimbia kwanza kuzima kamera. Nilivyoizima kamera, alafu uzuri kwamba alisema kamera yangu mbovu, kuna muda inazima. Alisema hicho kitu, kamera yangu mbovu, kwa sababu kuna muda inazima sheri. Naambia la, itabidi nimwite fundi aje iweke sawa. Kwani hiyo kamera iko maeneo gani? Ah, iko sehemu nimeiweka, lakini kuna muda inazima. Kumbe mimi najua kila kitu. Nikakana vile vitu vyangu nimevikamata mkono, nimevihifadhi pale, nimevificha. Paka kucha asubuhi bwana yule, sio asubuhi, maana siku ile ilikuwa mchana, sorry, kumradhi. Kafika mpaka saa 2 usiku. Nikamwambia sasa leo naomba nirudishe. Akanambia sawa, twenzetu. Nikamevishika vile vitu vyangu. Akanambia Sharifa, lakini sasa hivi umebadilika ujue. Naambia umebadilika vipi? Hauko tena romantic kama zamani. Zamani uko unanipenda. Sasa hivi kama umebadilika hivi, umekuwa mkali mkali, yani nadhani mgaragara paka ushaanza kutoka mwilini. Zangu ndani mwangu. Nikapiga Ayatu Kurusiu zangu, nikasoma pale, nikazichoma zile chupi, nikachoma ile picha, nikachoma, nikasoma, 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 nikachoma. Shoga yangu yuko online, yuko video call, ananipa maelekezo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, nikafanya, soma sura fulani, fungua msahafu, soma sura fulani, fanya hivi, rere, basi kamaliza. Nikamwambia nishamaliza, ngoja mpande kitanda nilale. Nikapanda kitanda, nikahisi upande mmoja unauma, upande mmoja unauma, upande mmoja unauma, upande wote unauma, unauma. Asubuhi nikaamka jicho hili hapa, jicho limevimba, nimevimba uso, nikaanza kuumwa sasa, nikapata homa, nikanaumwa, nikapiga simu kazini, mimi siwezi kwenda kazini leo, naumwa sana. Bosi wangu akanambia haya. Siku ya tatu ikabidi nijikokote. Yule bwana akakipiga simu sipokei kwa sababu nilikuwa naumwa, sasa ajue kanaumwa. Kwa nikamwambia rafiki yangu sikute picha niliyoichoma, tunaongea wenyewe. Kala wewe acha tu. Niliumwa hatari. Siku ya pili nikasema ngoja nijikokote nende zangu kazini. Nikajikokota mimi nikaenda zangu kazini. Kufika zangu kazini naumwa, bosi wangu akaniambia leo Sharifa unaumwa. Nikaenda chafu ya damu zinatoka. Kaambia naumwa vibaya mno, sijiwezi mpaka miguu kinatetemeka. Sasa wakati niko pale kazini ndo naumwa, bosi wangu kaniambia basi kesho pengine usije kwa sababu kama unaumwa hivyo, kwa sababu hilo jicho linatisha Sharifa. Limefanya kama mtu kanibia ngumi hivi. Akatokea mteja anataka kuhudumiwa mawigi. Kamwambia okay, nenda ngoja nikamsaidie. Kwenda kumsaidia yule mteja kwenye mawigi, yule mteja akaniambia mbona leo una raha, yani uko kwenye bad mood yani. Afu uso, nikamwambia ninaumwa hatari. Yaani hapa nimekuja hiyo njaa tu. Akaniambia ah, okay. Nini? Nikamwambia nina homa, alafu nimeanza, nikamwambia usiku saa 8 nilikuwa nimelala na baridi, nampa ule mkasa ule mteja wa mawigi. Akaniambia okay, kuna dawa nitakuletea. Nitampa mume wangu atakuletea. Haya, dawa gani? Ndio hilo singo nalokuuzieni wa Tanzania. Ndio hilo singo nalokuuzieni. Akaniambia nitakuletea dawa, alafu utajisugua mwili mzima. Basi haya. Akaniletea ile dawa, mumewe akaileta. Alipokuja mumewe aliniona vile ninavyoumwa, akaniambia hii unaumwa hivyo eh sana, kumbe basi unaumwa sana eh. Akajisugulia ile dawa, mumewe mtu mzima kuliko yule dada. Nikaenda nikajisugulia lile singo usiku nilivyorudi nyumbani nikalichoma mle, nikajisugua mwilini vile ba. Nikapata usingizi mzuri, nikasema ngoja nikalale. Ndio vile kulala ile homa ikaanza kutoka tena homa, nikaona na ule uvimbo wa nini umerudi chini kidogo. Yule bwana akanipigia simu, Sharifa, naomba kuonana na wewe, nitakuongea na wewe. Nikamwambia sawa, kwangu ama huko Long Island? Akanambia kwangu. Nikamwambia sawa. Akaja akanifuata. Sasa hapo niko very serious tena, sina tena ile mapenzi ya kijinga. Akaja akanifuata mpaka kule Long Island, kaniweka kitako pale. Akanambia Sharifa, what?
Yaani aka sasa akiongea mimi tayari nakuja juu. What? Unataka kusema nini? Akanambia, oh, mimi nakupenda. So simu yake ikaita. Mwanamke kampigia simu video call, alafu yuko uchi. Anaongea naye so leo, okay, nitakupigia baadaye, nitakupigia. Mimi nikamnyang'anya ile simu. Nikaichukua nikanamwangalia yule mwanamke. Yuko uchi kama alivyozaliwa, anamuonesha hivi. Nikamwambia, miss, umemwona huyu jamaa huyu? Wamepita 20, mimi wa 21. Wewe utakuwa wa last one kwenye hii nyumba. Namwambia yule mwanamke, tunaongea kwenye video phone. Wamepita 20 kwenye hii nyumba, mimi wa 21. You gonna be the last one. Nikamfanya kama hivyo.